I also congratulate the leadership of the government of Tanzania in coming together to recognize the importance of innovation here and being prepared to take a leadership role.
Wakati fursa zilizopo katika mikoa ya kanda ya Ziwa zikiendelea kuleta matokeo na mabadiliko makubwa ya ukuaji wa kiuchumi wa eneo hili, changamoto mbalimbali za utoaji huduma sekta ya afya hususan kwa maeneo ya visiwa vya mkoa wa Mwanza zinaendelea kujitokeza, hivyo kusababisha madhara ya vifo vinavyozuilika, hali inayocheleweshwa na miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa vifaa tiba unaokwamishwa na suala la miundombinu. Serikali ya Tanzania kwa msaada wa Benki ya Dunia hii leo jijini Mwanza imefanya shindano la majaribio la kimataifa linalofanyika kwa muda siku 3 kama sehemu ya kwanza, likihusisha matumizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Akizindua shindano hilo linalolenga kumpata mzabuni atakayetoa huduma za ndege, naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi Atashasta Justice Nditiye anasema ujio wa ndege hizo utakuwa suluhu la changamoto ya usafirishaji wa vifaa tiba kwa vituo vya afya kutokana na miundombinu kwa baadhi ya sehemu kutofikika kirahisi kwa majira yote ya mwaka kutokana na barabara zake kuathiriwa na mvua na mabadiliko ya tabia nchi.
Hii ni teknolojia kwa kweli kabisa kwa Afrika ni teknolojia mpya, na ninafurahi sana kwamba kwa maeneo ya ukanda wa maziwa makuu imeanzia hapa Tanzania na eneo hili la Mwanza. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa kwa ubunifu mkubwa sana aliofanya kuhusu zoezi hili. Lakini vile vile yeye amekwisha anza. Kuna drones ambazo zinasafirisha dawa kutoka hapa Mwanza kupeleka visiwa vya Ukerewe na zinatoa kule labda damu kwa ajili ya kuja kupata vipimo, inakuja mpaka Bugando na kadhalika. Wameshaanza. Haya maonyesho ni muhimu sana. Yanatuonyesha jinsi ambavyo teknolojia sasa ya civil aviation inavyoendelea kukua. Na bahati nzuri niko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya anga ambaye kwa kweli kabisa anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba taratibu na usalama vinazingatiwa katika kuhakikisha kwamba hizi ndege zinatoa huduma nzuri kwa wananchi. Hii nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingi sana za Afrika zina changamoto kubwa sana ya miundombinu. Unaweza kukuta sehemu nyingine hazifikiki majira yote ya mwaka. Kwa hiyo kipindi kama hicho, umuhimu wa kutumia hizi ndege zisizokuwa na abiria ndio unapokuwepo. Kuna dharura mbalimbali ambazo zinatokea. Hizi ndege zinaweza zikabeba mpaka kilo, kwa kuanzia zinaweza zikabeba mpaka kilo 5 kwa sasa hivi, lakini zinategemewa zitabeba mpaka kilo 30 na zinasafiri kwa spidi nzuri tu. Nimeona kwamba kuna spidi mpaka 150 kwa saa, lakini zinaweza zikaenda hata kilomita 100 kwa safari moja. Kwa hiyo tunategemea hizi ndege zitatusaidia kwa sekta mbalimbali. Kuna sekta ya afya, zinaweza zikapeleka dawa sehemu ambazo kuna dharura, zikaenda na kurudi. Lakini kuna sekta nyingine ya kiuchumi kwa ujumla wake. Unajua tunapoingia kwenye uchumi wa kati, tunahitaji wananchi wasikose kitu kwa muda mrefu. Mtu kama anahitaji spare, kwa mfano, watu wa viwandani, hii drones inaweza kufanya kazi kwa hata vijijini kupeleka hiyo spare, ikaenda kachukua sehemu fulani kapeleka sehemu nyingine. Lakini vile vile kwa watu wa posta wamefurahia sana hii teknolojia. Posta wana wajibu wa kusafirisha vifurushi kutoka sehemu moja mpaka nyingine kwa kutumia hizi drones, kwa kuwatumia tena wakala wao wale EMS, tunategemea watakuwa wanafikisha mizigo hata sehemu zile ambazo kwa ujumla ukiangalia kijiografia huwezi kufika, lakini watakuwa wanapeleka, kwa sababu hizi drones zinaendeshwa kitaalamu sana na ni teknolojia ambayo tunaamini itakwenda kuwa mkombozi kwenye uchumi wetu. Na ninawapongeza sana kwa kweli waandaaji, wamefanya kazi kubwa sana. Tunaonyesha jinsi ambavyo kama Afrika tunaweza. Lakini vile vile hizi drones, kwa mfano Zanzibar drones zinafanya kazi ya kupiga picha eneo la ardhi kwa ajili ya kutengeneza mipango miji. Kuna maeneo mengi sana Tanzania ambayo mipango miji haijawa vizuri. Kwa kutumia hii teknolojia ya drones tunaweza kupata picha ya ardhi kwa sehemu kubwa kabisa, tukaweza kupanga miji yetu mbalimbali ikaendana sambamba na lengo la nchi la viwanda, lakini kuingia kwenye uchumi wa kati.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye ni mwasisi wa mradi huo, anasema ameamua kubuni huduma hiyo kutokana na changamoto mbalimbali zinazoikabili sio tu sekta ya afya bali pia usafirishaji wa vifurushi vidogo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Pia aligusia suala la ajira kwa vijana.
Haya ni mambo mapya, na haya si mambo mapya Tanzania. Hizi ni teknolojia mpya kidunia. Kwa hiyo tusije tukakosea tukafikiria kwamba ni teknolojia mpya Tanzania, ni teknolojia mpya kidunia. Lakini sisi Mwanza tumepata bahati, lakini hii ni kwa jina la nchi yetu Tanzania, kwamba tuna champion teknolojia hii ya drone, kwamba tuwe hub, na sio hub tu ya Tanzania, hub ya Afrika Mashariki na Kati Na hata Afrika nzima, kwa sababu hiki tunachokifanya leo hapa hakijafanyika Afrika, ndio kwa mara ya kwanza kinafanyika. Na mwaka kesho lile tukio la Lake Victoria Challenge litakuwa ni kubwa sana na litakuwa tukio la kidunia. Lakini kubwa tunalofanya hapa, mmeona mkurugenzi wa mamlaka ya usalama wa anga, mkurugenzi wa viwanja vya ndege, mmemwona naibu waziri Nditiye yuko hapa, na mamlaka zingine zote, vyombo vya ulinzi na usalama, World Bank, UN na wote wako hapa. Kubwa ni kwamba wote hawa wanaona potential. Mwanza tumeanza na drones hizi kupeleka dawa kwenye visiwa Juma, kisiwa cha Juma, kisiwa cha Ukerewe. Drones hizi si kwa ajili tu ya masuala ya kupeleka dawa kwenye visiwa au maeneo magumu ya kufikika. Hapana, inatumika kwenye sekta zote. Mmeona shirika la Posta leo liko hapa linatizama iko. Umeona MSD leo wako hapa, wanataka kuona ni jinsi gani wanaweza kushusha gharama zao za uendeshaji kwa kutumia drones, badala ya kutembeza malori mengi barabarani ambayo yanahitaji insurance, yanahitaji service, hata ununuzi wake ni gharama kubwa. Scania moja truck and trailer tumeona drone pale ni dola 15,000. Inawezekana kwa truck and trailer moja ukawa na drones zaidi ya 20, na drone ile haihitaji dereva, haihitaji kutiwa mafuta, ni betri. Insurance inaweza kuwepo labda, lakini sio kubwa kama ya truck and trailer. Kwa mimi niwaambie kwamba kuna faida kubwa sana za kiuchumi na kimaendeleo kwenye teknolojia hii, na kubwa zaidi sisi tulilolizingatia hapa ni kuhakikisha kwamba hii sekta inakuwa salama. Ndio maana unaona regulators wote wako hapa, vyombo vya ulinzi na usalama viko. Tuone, tutengeneze kanuni, wenzetu wa civil aviation wanasimamia hilo, tengeneze kanuni za kuhakikisha hii teknolojia haitishii usalama wala haina vihatarishi kwenye jamii yetu, ili iweze kuwa na maana zaidi. Lakini lingine la mwisho niseme, haya ni mambo ya teknolojia za kielektroniki na dijitali zilizoko sasa duniani. Vile vile inaleta element ya ubunifu. Ndio maana umesikia kampuni zingine pale zinazungumzia kuanzisha center zao hapa Tanzania, hapa Mwanza, ili kuattract sasa vijana wetu wabunifu na ajira mpya ziweze kuzaliwa za kisasa, kwa sababu dunia hii ya sasa hivi ni ya kiteknolojia. Tuko kwenye ICT world ambayo kila kitu kitakuwa mwisho wake ni kiganjani tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania, Hamza Johari, anasema kuwa licha ya mfumo huo wa usafirishaji kupunguza muda na kiasi kikubwa cha fedha ambacho kingeweza kutumika katika kutuma akiba ya damu na vifaa tiba kwenye vituo vya afya visiwa vya Ukerewe, ni faraja kuona kuwa sasa kutakuwa na matumizi sahihi ya eneo kubwa la anga la Tanzania ambalo kwa kipindi kirefu limekuwa halitumiki ipasavyo.
Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba anga ni fedha, anga ni uchumi, anga linachagiza maendeleo. Sasa tumezoea kwa kawaida kwa miaka mingi kwamba anga ambalo linalotumika ni lile anga la juu, ambapo ndege za kawaida ambazo tumezizoea zinazobeba abiria pamoja na mizigo zinaruka katika maeneo hayo, anga la juu. Sasa teknolojia hii ya drones iliyokuja, kwa maana ndege zisizokuwa na rubani, yenyewe imekuja kuleta wazo jipya la kutumia anga la chini, yani kutoka ardhini mita 500 kwenda juu mpaka mita 1000. Hilo anga lilikuwa litumiki. Sasa hawa wanakuja na teknoloji kwamba ili anga la chini na lenyewe litumike kwa shughuli za kiuchumi, kwamba drone iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambako miundombinu haifiki, ikapeleke huduma za kijamii, ikapeleke bidhaa kwa jamii. Sasa ni kuchagiza maendeleo katika uchumi. Sasa linapokuja swala kama hilo, sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tu, kwanza ni faraja kubwa kwamba kuona kwamba sasa tutakuwa na matumizi kwa asilimia kubwa ya anga letu, kuhakikisha kwamba hata anga la chini sasa na lenyewe litakuwa linatumika kwa vyombo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya shughuli za kiuchumi pamoja na kijamii. Kwa hiyo drones technology ilivyokuja, tukasema hatuwezi kuizuia, kwa sababu unaweza kuwa na wasiwasi ukaogopa kuikaribisha kwa sababu tu kwamba ni vyombo vyenyewe ambavyo havina rubani. Sasa vinaweza vikaruka vikaenda sehemu ambazo zisizo, au zikaenda zikagongana na ndege ambazo zina rubani. Sasa tukasema kwamba tusizuie, bali tuweke utaratibu gani ili anga la chini hizi ndege zisizokuwa na rubani zinaweza kuruka. Kwa hiyo tukaweka utaratibu moja, Tukasema kwamba lazima zisajiliwe, kwamba ajulikane anayerusha ni nani, anwani yake ni ipi, na shughuli zake hizo anazozifanya zina lengo gani. Kwa hiyo tunamsajili, lakini lazima apitishwe na mamlaka zingine za nchi, vile vyombo vya ulinzi na usalama, hasa Jeshi la Wananchi, Wizara ya Ulinzi kupitia jeshi letu la Wananchi na Idara ya Usalama wa Taifa. Watavipasisha. Wakishavipasisha sasa sisi ndio tunakuja sasa kama mamlaka ya usafiri wa anga kuwapa miongozo ya namna gani ya kutumia ili anga.
Hatua ya kwanza ambayo tumeifanya ni kuhakikisha kwanza tunapata uelewa wa pamoja, na ndio uzinduzi huu tunaofanya. Watanzania wataona, wataendelea kujifunza, ni teknolojia mpya kama nilivyozungumza. Baada ya hapo kuna kampuni kwa mfano hii Rigitech. Rigitech hao ambao wanafanya mpaka ile survey ya mji wa Zanzibar na Pemba, wameonyesha nia na wamezungumza kwamba wako tayari kuwachukua Watanzania wengi wawafundishe, ili hata baada ya miaka michache ijayo hizi drones ziwe zinatengenezwa hapa Tanzania, na tunazihitaji kwa sababu nchi yetu kwa kweli ni kubwa, ni kubwa sana, inahitaji vitu kama hivi kwa maeneo ambayo ni hayafikiki kirahisi. Kuna maeneo ambayo unaweza kuwa unafika kwa kipindi cha kiangazi tu, lakini masika hufiki. Kwa mfano ukiwa unapeleka dawa labda sehemu fulani na mvua zimenyesha, gari kikwama, maana yake utapoteza uhai wa watu, lakini kwa kutumia drones itakuwa ni rahisi sana kufika. Kwa hiyo hawa watu tunaendelea kuwaunga mkono kama serikali, waendelee kuweka huu utaalamu vizuri ili Watanzania vijana hasa wafaidike. Na kwa kweli katika hilo tumetengeneza utaratibu mzuri sana kupitia mamlaka ya anga kuhakikisha kwamba hawa watu wanaungwa mkono, lakini kuhakikisha kwamba usalama vile vile unazingatiwa, kwa sababu hivi ni vitu vinavyoruka. Tutaendelea kufanya regulation kuhakikisha kwamba hakuna makosa yoyote ya kibinadamu yanayotokea katika huu utaratibu wa kurusha drones.
Ni safari tumeianza, kila safari ina hatua zake, na mimi sitaki kuahidi wala sidhani kama safari hii itakuwa kama vile umelala kitandani. Lazima itafika wakati itakuwa na mikwamo na vikwazo, lakini challenge sisi tuko hapa ili ikitokea mikwamo au changamoto kuzikabili na kuzitoa ili tufikie mafanikio tuliolenga. Na wanahabari hapa mna role kubwa sana ya kujaribu kuelimisha na kujaribu kuelewa. Ndio maana tumetaka muwepo ili elimu inayotolewa na nyinyi wenyewe muipate na muweze kuhadithia kwa uhalisia wake. Nawashukuru.
Tanzania ni moja kati ya nchi barani Afrika ambayo inashiriki kushuhudia uvumbuzi wa huduma hii ya kisasa ambayo inahakikisha tunafikia matokeo bora kwa ajili ya watu wa kiwango cha chini na cha kati waishio maeneo yasiyofikika kwa urahisi. Vile vile huduma bora zitakazookoa matumizi makubwa ya fedha. Kampuni zaidi ya 5 zinashiriki katika maonyesho haya ya kuwania zabuni ya utoaji huduma za ndege zisizokuwa na rubani, yani drone, zenye uwezo wa kubeba mzigo kuanzia kilo 5 hadi 30. Hii ni GSengo TV.